Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi ulil mada, amma ba'du. Leo tunaita somo linasema akhu man lam talidhu ummuka, ndugu ambaye hakuzaliwa na mama yako. Akhu man lam talidhu ummuka, ndugu ambaye hakuzaliwa na mama yako, yani ndugu ambaye hamkuzaliwa naye. Ndugu huyu hatuzungumzii udugu wa imani, yani ile innamal mu'minuna ikhwa, hatuzungumzii udugu wa imani wala hatuzungumzii udugu wa nasab. Kuna udugu kama udugu wa mtu ambaye hukuzaliwa naye. Sasa wewe unaye ndugu ambaye hukuzaliwa naye, lakini ni ndugu yako, unaye. Ukiondoa udugu wa imani, udugu wa Uislamu, unaye. Maelezo haya ukitaka kuyatafuta, tafuta kitabu kinaitwa Al-Ikhwan. Al-Ikhwanu ni kitabu cha Ibni Abi Dunya, ni kitabu cha Ibnu Abi Dunya. Haya maelezo ninayatoa hapa utayakuta yamo mle. Yuko ndugu ambaye ni ndugu yako lakini hukuzaliwa naye, na wanasema wanachuoni, ndugu huyu ndio muhimu zaidi katika maisha yako. Kwa nini? Kwa sifa alizonazo kwako, kwa sifa ambazo anazo kwako. Unaweza kuwa na ndugu ambaye mmezaliwa naye kabisa, tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja, au mmezaliwa mapacha kabisa, lakini akawa hizi sifa hana. Au unaweza kuwa unaye ndugu yako ni Muislamu mwenzio, muumini mwenzio, mnaswali msikiti mmoja, mnakaa mtaa mmoja, imamu wenu mmoja, lakini hizi sifa akawa hana. Sikiliza hizi sifa sita, ni sifa muhimu sana. Sifa hizi ukiwa nazo kwa ndugu yako ni ndugu huyo. Ukiwa nazo sifa hizi kwa mwenzako ni ndugu. Au yule mtu akiwa anazo kwako, ujue huyo ni ndugu yako, mshike vizuri na wala usije ukampoteza. Nimeeleza kitabu, sikutaja ukurasa kwa sababu kitabu hicho ni kitamu, kisome tu. Lakini pia huku kwenye faharasa ili somo limeandikwa kabisa kwenye faharasa, kwa hiyo unaweza kufungua faharasa ukaona. Sifa ya kwanza, in raa fihi ma la yujibuhu, in raa fihi ma la yujibuhu saddadahu, in raa fihi ma la yujibuhu saddadahu. Ndugu yako ambaye hukuzaliwa naye, sifa ya kwanza, anapoona jambo kwa mwenzake ambalo jambo hilo mwenzake linamsumbua, linamhangaisha, yeye huwa analitafutia ufumbuzi. Kwa mfano, wewe unaona mimi ninalo jambo linanisumbua, aidha nimekusimulia au wewe mwenyewe umelisikia au kwa mazoea tuliozoeana umeliona. Mimi bila kukuomba, wewe ukatafuta njia ya kunikwamulia tatizo langu, basi ni ndugu yangu ambaye hujazaliwa na mama yangu, lakini ndugu yangu. In raa fihi ma la yujibuhu saddadahu. Umeona kwa mwenzio jambo ambalo mwenzako linamsumbua, hana njia ya kujikwamua, wewe ukifanya pilika zako ukamtatulia tatizo yule, basi wewe umeshakuwa ni sifa ya ndugu yake ambaye hujazaliwa na mama yake, lakini wewe ni ndugu. Unamuona mtu nyumba inavuja, na wewe una uwezo wa kumpa bati, una yakini kabisa. Unamwona mtu watoto wake wanarudishwa chuo, hata chuo hawana ada, Umeona, umesikia, unataka mpaka ndugu yako akusimulie, mpaka aje kukuomba? Likuhangaishe tatizo la mwenzio. Sasa yule ambaye anahangaikia tatizo lako wewe ni ndugu yako huyo, hata kama hajazaliwa na mama yako. Sifa ya kwanza ni hiyo. Sifa ya pili, qawamahu ila alkhairati. Qawamahu ila alkhairati, anam Kiswahili kizuri, qawamahu ila alkhairati, yani anamjengea mazingira ya kufaulu kwenye kheri, anamjengea mazingira ya kufaulu kwenye kheri, au anamvuta aingie kwenye kheri. Ukimwona mtu anakujengea mazingira ili wewe ufanikiwe katika mambo ya kheri, anakujengea mazingira ili kheri yako uifanye kwa wepesi. Mtu anakupa sadaka mtu, bila kumwomba, yani anakujengea wewe mazingira ili kheri yako iwe nyepesi. Qawamahu ila alkhairati, anakujengea mazingira ya kufaulu katika kheri, anakuvuta uingie katika kheri. Huyo ni ndugu yako, hata kama hamkuzaliwa naye, hata kama mama yako hakumzaa, huyo ni ndugu. Ukimwona mtu anakurahisishia mazingira ya wewe ili upate kufanikiwa kwenye kheri, wewe unasali ukaona mtu amekuletea kanzu, hukumuomba, yani ili uvae vizuri upendeze kwenye ibada, ni ndugu yako huyo. Barabara yako ina shida, anakujengea mazingira. Kama mimi kwa mfano, nitoe mfano mimi, baadhi ya vijana wameamua kuniwekea mazingira ya kunisaidia kufika msikitini siku ya Ijumaa. Wamenijengea mazingira ya kunisaidia kufika msikitini siku ya Ijumaa. Sasa ni ndugu zangu wao, na mimi sijawaomba, wao walikatwa, wamebuni kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo hii ni sifa ya pili. Unaweza kuwa na mtu ambaye ni ndugu kabisa, lakini akawa hawezi kufanikishia mazingira ya wewe kufanya kheri. Sifa ya tatu, halatahu fi shidda. Halatahu fi shidda, huwa anakuwa ameungana na wewe katika shida. Yani likikupata jambo basi huwa ni kama lake, analibeba lile jambo. Halatahu fi shidda, anachanganyika naye kwenye shida. Ukipata na jambo yani mpaka watu wanafika kuuliza, hivi Sungusungu ndugu ya huyu, yani wanaona jinsi ninavyohangaika. Au watu wanauliza, huyu ni ndugu yake na Sungusungu, hivi Sheikh Mansur, Sheikh Isa ni ndugu yake, mbona huyo jamaa kama hivyo? Tuwe hivyo, huyo ni ndugu yako. Anasema akhu man la talidu ummuka, huyo ni ndugu ambaye mama yako hajamzaa. Ukiugua utamwona hospitali, yupo wakati wote hivyo, mpaka watu wengine wanasema huyu anapenda kimbelembele huyu. Huyo sifa ya tatu. Sifa ya nne, hafidhahu fi sirri wal alania. Hafidhahu fi sirri wal alania, huwa anamuhifadhi katika siri na katika dhahiri. Hafidhahu fi sirri wal alania, anamuhifadhi katika siri na dhahiri. Sisi tuna tatizo hasa upande wa wake za wenzetu. Unaonyesha heshima kwa ndugu yako, kumheshimu mkewe wakati ndugu yako yupo, rafiki yako yupo, lakini akiondoka tu unaanza kummendea mke wake. Huu sio udugu, huo sio ujirani. Jirani yako ana mlimao, akiwa jirani yako yupo unaenda kuomba malimao, jamaa naomba malimao, lakini akiwa hayupo unayaiba. Sio hivyo. Hafidhahu fi sirri wal alania, anamuhifadhi katika siri na dhahiri. Yani alivyo kwako, nje yake na ndani yake, Zote ni poa, zote safi. Tuna udugu wa hivi eh? Tuna udugu wa namna hii? Sio ndugu yako akupa kisogo tu, niko na jamaa yangu, lakini ujamaa bwana ana tatizo, msioni niko naye lakini ana tatizo. Hapana, hutakiwi kuwa hivyo. Usiwe unampambania mtu wakati unamuona, lakini ukiwa humuoni wewe unageuka kuwa ni adui yake. Huo si udugu. Ndugu yako ambaye amezaliwa na mama, hakuzaliwa na mama yako, lakini ndugu yako, hafidhahu fi siri wal alania, huwa anamuhifadhi yule ndugu yake siri na dhahiri. Sifa ya tano, yad'u lahu fi kulli zamani wa makani. Yad'u lahu fi kulli zamani wa makani, anamwombea kheri, anamwombea dua nyakati zote na mahala popote. Yad'u lahu fi kulli zamani wa makani, anamwombea dua wakati wowote na sehemu yoyote. Usisubiri mpaka dua kwambie bwana niombee dua bwana. Ndugu ambaye hukuzaliwa naye, ndugu ambaye umezaliwa na mama yake, hukuzaliwa na mama yake, lakini ndugu yake ni yule ambaye unamwombea dua wakati wote. Na unaweza ukatoa sadaka ukaomba Mwenyezi Mungu na kuomba sadaka za thawabu za sadaka hii mpelekee fulani, yani apewe fulani, na Mwenyezi Mungu atampelekea. Kama hivi msimu wa haji unaingia, usisubiri mtu akwambie bwana unaenda huko na mimi niombee. We muombee tu. Kwako maswahaba radhiallahu anhum walikuwa wakisujudu sijida, wanawaombea ndugu zao kwa kuwataja majina, fulani fulani, Allahumma aghnini fulani, Allahumma aghni fulani bi fulani, Mwenyezi Mungu mtajirishe fulani, Mwenyezi Mungu msamehe madhambi yake fulani. Sisi hatuna hiyo, unajiombea we peke kama peke, si udugu huo. Ukitaka kuwa ndugu ya mtu ambaye hukuzaliwa naye, uwe na tabia hizi, yad'u lahu fi kulli zamanin wa makani. Usisubiri tu wakati mtu kafa ndio amuombea sana. Usisubiri mtu ni mgonjwa ndio amuombea sana. Uwe na utaratibu wa kumwombea ndugu yako mara kwa mara na katika sehemu tofauti tofauti. Sifa ya sita na ya mwisho, lahu shauqu ila liqaihi, lahu shauqu ila liqaihi, ana mapenzi ya kutaka kukutana naye mara kwa mara, ana mapenzi ya kutaka lahu shauqu ila liqaihi, ana mapenzi matamanio ya kukutana na ndugu yake mara kwa mara. Lahu shauqu ila liqaihi, anayo mapenzi na matamanio ya kukutana na ndugu yake mara kwa mara. Ukiona mtu ambaye anakuja kutembelea nyumbani kwako mara kwa mara, anakuja kazini kwako kusalimia mara kwa mara, kwenye biashara kuja kusalimia, hana shida nyingine, anapenda kukuona tu, ujue huyo ni ndugu yako ambaye mama yako hakumzaa, lakini ni ndugu yako. Umar bin Khattab radhiallahu anhu alikuwa akipenda kuwatembelea watu, akipenda sana baadhi ya watu kuwatembelea sana, mpaka watu wakamuuliza ni vipi wewe? Akaambia yule ni ndugu yangu, akiwaambia yule ni ndugu yangu. Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu naye alikuwa kuna watu wanapenda sana kuwatembelea, akipenda kukaa nao na akiwaambia antum jalau huzni, nyinyi ndio huwa mnaniondolea huzuni. Unajua katika binadamu kuna mtu mwingine ukimwona tu hata kama hajakupa pesa, basi una kitu fulani unapata katika mwili, unapata furaha fulani. Kwa hiyo Umar bin Khattabi kuna watu walikuwa wakipenda kwenda kwao mara kwa mara, wakimuuliza anawaambia hao ni ndugu zangu, lakini hajazaliwa nao. Abdullah bin Masudi alikuwa anapenda kukaa na watu mara kwa mara akiwatembelea na akiwaambia antum jalau huzni, nyinyi mnaniondolea huzuni yangu. Sasa je, wewe ndugu yangu na mimi, hizi sifa sita tunazo kwa watu ambao hatukuzaliwa nao? Hata kwa ndugu zetu tuliozaliwa nao hizi sifa hatuna. Ule udugu wa nasabu ule, hizi sifa sita hatuna. Hakuna mtu ambaye huwa anakaa anamwombea ndugu yake dua labda akiwa anaumwa, au kwambia bwana, mimi unajua bwana, kazini kwangu kuna matatizo bwana, hebu niombee. Ndio nitakuombea bwana. Unatakiwa umuombee mtu ana shida, hana shida, Wakati wote na zama zote na mahala popote muombe. Hizi ni sifa kwenye darasa letu, akhu man lam talidhu ummuka, ndugu yako ambaye mama yako hakumzaa lakini ni ndugu kwako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.